Ndio wanakuja kufunguliwa. Ndio tuna fair mpira. Hii sio fair mpira. Fair mpira kila mtu acheze kwenye pati yake. Na pili, kiongozi yoyote anapenda kukosolewa.
Kiongozi
Yoyote anapenda kukosolewa. Anapokosolewa kiongozi ndipo anapojirekebisha, kwa sababu hakuna mkamilifu zidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ukiwa wewe kiongozi hutaki kukosolewa, maana dikteta, na udikteta hutakiwi.
kwenye michezo.
Wananchi yetu hii hakuna. Hii nchi ya Mama Samia Suluhu. Mama anapenda watu wake, mama anapenda raia wake. Sasa kwa nini sisi wengine tuje kuwekeana wekeana ribiti? Haifai. Tumsapoti mama.
Bwana, kwa kile ambacho wamefanya viongozi, mnasemaje?
Viongozi
Viongozi wa bodi ya ligi na TFF.
kile walichokifanya sio kiungwana kwa waandishi wa habari. Hii tukae tuongee kweli. Ilibidi waape hata dondoo ndogo. Waambie wazee tushaongea tayari, basi atakuja kuongea waziri. Inawezekana. Kwa sababu hao sio kuja kupata habari. Maana yake Yanga ametoa habari. Mwenyekiti wa Simba akatoa habari angalau ya Magumashi. Kwa sababu kasema wao waliitiwa na waziri sio dabi. Ndio shangae sasa viongozi hao mtihani wanaongoza timu.
Wa Yanga walitoka wakasema wamekwenda kujadili,
Wameenda kujadili dabi, sawa kitaitwa kikao kingine. Haina shaka tutakaa vikao viende. Safi kabisa.
kiongozi wa Simba anasema
Hatujaenda kujadili dabi, tumeitwa mwendelezo wa ligi. Uitwe mwendelezo wa ligi bodi ya ligi.
haya, sasa tujadili sasa katika hizo kauli, kila mmoja na kauli yake.
So sasa wewe ndio hapa hapa watazamaji wetu wataenda kuangalia. Rais wa Yanga akatoka anasemaje, tumeenda kuchambua dabi, tumeongea yetu sisi, tumemwachia waziri. Waziri katujibu kitaitwa kikao kingine. Katoka mwenyekiti wa Simba anakwambiaje, sisi hatujaitiwa dabi,
Wao wametia
wao wameitiwa mwendelezo wa ligi. Sasa tujiulize, kwa hiyo waziri siku zote ndio kawaida sasa hivi mwendelezo wa ligi?
wao, mwafaka hapo utapatikana kweli?
Mwafaka kama atafuatwa matakwa anataka Yanga, mwafaka utapatikana. Kama hayafuatwi hapatikani.
Na wakipata ya bodi ya ligi wanayoyataka,
Bodi ya ligi si hatuchezi.
akitaka rais iwe inavyokuwa,
Hatuchezi kwa sababu wamevunja pasipo na sababu, na mpaka leo hakuna sababu maalum. Kwa sababu kasema kulikuwa na viashiria vya rushwa, kawaita TAKUKURU.
kulikuwa kuna viashiria vya rushwa.
Si ndio alivyosema mwenyekiti wa bodi ya ligi alivyokurupuka, imevunjwa dabi kwa sababu kuna viashiria vya rushwa. Mwenyekiti wa TAKUKURU anasema taarifa hana. Haya, taarifa kaipata wapi?
Viashiria vya rushwa vipi? Mbona tumekuwa na taharuki hapa?
Ndio kwenye shida hapa. Kwenye ligi yetu hapa ndipo kwenye shida.
Rushwa kati ya nani na nani?
Ndio tunaposhangaa hivyo viashiria vya rushwa. Alafu hata TAKUKURU hajaenda kutoa ripoti. Hii mtihani. Sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwani nyinyi mnaamini ya kwamba kwenye football siku zote haya matukio huwa yapo?
Hakuna. Haya matukio hakuna.
Mnaamini ushirikina kwenye mpira huwa upo?
Sisi Yanga Afrika si hatuamini.
Nyinyi Yanga Afrika?
Hatuamini. Kwa sababu hii mechi hata Simba msemaji wao maana akisema msemaji kasema klabu.
Klabu ndio imemtuma hivyo.
Maana klabu ndio imemtuma aseme. Ahmed Ally katoka anaongea kwa wao kweli walienda uwanjani na mbuzi. Wao kweli walienda uwanjani na wazee. Nani Ahmed Ally? Si ushaelewa?
Uelewa vizuri.
Je, mpira unaruhusu hivyo?
Huenda tukajiuliza mbuzi hao pengine walitaka wale walikuwa wamepikwa.
Je, hao mbuzi. Hao mbuzi
Kwa hivyo mimi na hatuwezi kujadili hilo swala.
Klabu ya Simba imeongea, akiongea Ahmed Ally ndio imeongea klabu ya Simba.
Ndio tunarudi mimi na wewe, pengine hao mbuzi walikuwa wamepikwa katika
Kasema amekwenda na mbuzi, amekwenda na mashehe. Na wao barua yao wanasema walienda kufanya nini? Mazoezi. Sasa tujiulize hapa, bodi ya ligi na shirikisho wakae waangalie hapa, kwa sababu akisema msemaji ndio klabu imesema. Nashangaa mpaka leo kwa nini hatupewi pointi tatu? Sababu msemaji ushahidi tosha na video zipo, anakiri kweli walienda na mbuzi, kweli walienda na mashehe.
walienda kufanya ibada.
Uwanjani hakuhitajiki ibada
Mashehe walienda kufanya ibada
pale kanisani au msikitini.
ili kila nyinyi
Ibada inafanywa msikitini na kanisani basi. Uwanja wa mpira ni uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira ndio watu wanaenda kucheza. Kwa hili wakakae nao walitafakari. Msemaji klabu ya Simba imeongea.
Kwamba wao walienda.
Walienda na mbuzi. Ahmed Ally kaongea juzi. Na sio akiwepo, na sio katoka akapanda akasema kweli. Sio si mtendaji wa klabu.
Kwa hiyo kwa uthibitisho huo ni tosha na
Tosha pointi 3.
na wala si kingine.
Haina shida, tosha.
Wao wamekubali pointi 3 mpewe, mtaingia uwanjani kuzirindima dhidi yao.
Pointi 3 tupewe, alafu ukishapewa pointi 3 mnaenda kucheza nini?
Mbona mnaogopa Simba? Yaani unajua msimamo wa sasa hivi wanakuambia wanaogopa kuja uwanjani kwa sababu wanajua sasa maisha yao.
Sisi katika timu inatokea pointi 3 miaka yote hakuna kama Simba. Katika timu inatokea pointi 3 miaka yote hakuna kama Simba. Simba sisi sawa sawa na mwembe wa shule. Ukiwa na embe tunapopoa, ukiwa na majani tunapopoa. Inatusumbuaje? Simba sisi sawa sawa na mwembe wa shule. Ukiwa na majani unapopolewa, ukiwa na embe unapopolewa. Sisi Yanga Afrika tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda. Yanga Afrika tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda kuliko Simba.
Kwani Simba katika miaka hii mnawachukulia kama timu ya namna gani?
Simba sisi sasa hivi tunawachukulia kama akademi.
Bado ni tena.
Akademi yetu, kwa sababu Simba inachukua ubingwa mara 4. Sawa. Yanga anamfunga Simba bila shaka yote. Sisi tumemfunga Simba, Simba na Miquissone na Chama, si ushaelewa? Na kutajia Yanga Afrika golini kaka Kambwili. Sawa, katikati Maka Edward. Mbele Nkomola na Ibrahim Ajibu, na Simba tumeenda kuwafunga. Sasa hivi Yanga
Mmesahau ile 4-1.
FA ligi hakuna ligi, sikumbuki Simba kaifunga Yanga mwaka gani? Hakuna mwana Simba yote atakwambia. Sasa Kibu Denis mpaka leo miaka mitatu hiyo. Piga hesabu. Kibu Denis tokea ifunge Yanga mpaka leo miaka mitatu.
Hapana, umekosea.
Sawa. Miaka yote anabokolewa Simba.
Sasa kutoka ile mbili mbili tumefunga 2-2 ile pale, inakuja mechi ya pili ndio mnapata goli 5 za Manula za kuuza.
Mpaka leo
Miaka mitatu.
katika kumbukumbu zako kabisa una
Tuende taratibu basi. 2021, 21 22. Kibu ndo anaifunga nani? Yanga. 22 23,
sawa.
23 24, 24 25. Sasa yeye anasema nini?
Kwa hiyo
Kwa sababu unapokuja kuongea na mimi uwe timamu na ukamilifu. Sio unakuja unalopoka lopoka ovyo.
ile ya Kibu Denis ile mlipoteana
Ndio mwa mwisho pale ametufunga goli 2.
kwa halali kabisa, ingia kwenye mfumo wao mnakubali,
Sio sawa? Sasa hii ndio mara ya mwisho hiyo. Klipu zote wanakuja sisi tunawabokoa tu. Sisi tumewapiga lungu 5 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wakasemaje? Wachezaji wameuza.
lakini na nyie pia simsha
Unakumbuka? Wachezaji wameuza. Tumekuja tena tukapiga lungu 2. Wakampa kesi Manula. Si ushaelewa?
elewa mtoto
Wameondoka wakaja wakasajili wachezaji wapya, wakasema wafungu tena na Yanga. Wanakuja Ngao Jamii wamechukua chuma moja. Sawa. Wakaona hapa wakafurahi. Wamefunga goli moja na Yanga wakaenda kumsajili Ateba. Unakumbuka hiyo?
wakasema wameleta kucheka
Tumeleta Sweka Ateba na timu inaongoza nenda kumfunga Yanga. Wamekuja wamechukua, wamejiweka wenyewe. Na Simba bila kujiweka mwenyewe sila. Hii hapa hiyo wamekimbia, ilikuwa chuma 8. Hii ilikuwa chuma 8 wamekimbia.
hii
Hii ilikuwa chuma 8.
tarehe 8
Sina kwambia hii ilikuwa chuma 8.
wameziona
Kila akichungulia wanaona chuma. Kila akichungulia zifutiki. Kwa sababu nakwambia nani wamekimbia kwa sababu Simba na Yanga tokea zianzishwe hakuna mtu anaenda kufanya mazoezi baada ya siku moja adabu.
Simba
Simba na Yanga tokea zianzishwe hakuna mtu anaenda kufanya mazoezi baada ya siku moja adabu. Hakuna na haijawahi kutokea.
sheria wameweka, lakini
Kwa hiyo sikiliza basi. Kwa hiyo Simba kona hapa si mechi tunaivunjaje? Sisi tukienda na magari matatu mechi inavunjika, hata tukubalia kwa sababu sisi kwenye nani yetu haipo. Wakaja kuja kuzuiliwa saa 8 usiku, wanaandika barua wao wacheze sikia. Saa 8 usiku kuna ofisi gani wazi? Sina kuuliza.
ya Simba
Saa 8 usiku kuna ofisi gani ya shirikisho wazi? Maana barua sio unamwandikia shirikisho.
awali walitoa
Shirikisho wanaamka asubuhi
sana timu
wanakutana na barua, lakini wanasema mechi ipo, na wakapeleka watu uwanja wa Benjamin William Mkapa kukatisha tiketi na watu waingie uwanjani saa 8 mchana, bado masaa 5.
Wanakuja kuvunja mechi. Ni kitu cha ajabu duniani haijawahi kutokea. Kwa sababu mechi inavunjika kwa mambo manne. Mechi ndio inaruhusu kuvunjika. Iwe siku hiyo mvua imenyesha kubwa mno, mechi ichezeke, mechi inavunjika. Kiongozi wa nchi amefariki, mechi inavunjika. Timu imepata ajali, mechi imevunjika. Ndani ya nchi kuna vita. Je, hii mechi imevunjika hivyo vitu vinne vyote vimetokea?
Hajapatikana.
Haya, imevunjwa kwa nini dabi? Kwa hiyo watu wamekusanyika tu, mtu na shoga yake, wameongea tunaenda kufungwa tuvunje mechi.
Pengine kwa kumalizia, unawaambia nini hasa uongozi wa bodi ya ligi pamoja na viongozi ambao jana walilisikiliza lile shauri la klabu ya soka ya Young Africans kudai alama zao tatu dhidi ya mtani wao Simba?
Mimi kwanza kwa waziri. Ili kwanza kwa waziri. Mimi nazungumza mimi kama mdau wa mpira. Tunasema mpira unaongozwa kwa kanuni na sheria. Serikali inaongozwa kwa kanuni na sheria. Si ushanielewa sijui? Nadhani waziri alivyoingilia atafuata mwongozo huo wa kanuni na sheria. Sasa hivi hakuna mpira duniani au serikali duniani inaongozwa kwa busara.
Kwa hiyo kwa tunachokihitaji kwa nyinyi ni
Sisi tunachohitaji ifuatwe kanuni na sheria. Kama Yanga akakosea, sisi tuko tayari kushuka daraja.
na kama Simba kakosea.
Kama Simba akakosea, ashuke daraja. Kama amekosea bodi ya ligi na shirikisho, wapishe.
Kwa hiyo bora kama wamekosea shirikisho wajiuzuru, nyinyi mko tayari kurudi uwanjani kama bodi ya ligi
Wapishe, waondoke. Tupo tayari. Sisi tunamhitaji, sisi tunachokihitaji sio mechi tunavyo kucheza.
na shirikisho.
Hii liwe fundisho, hajulikani nani kakosea aadhibiwe. Hapa hakuna busara. Wakati wa busara ushakwisha, na ndio maana mpira wetu tunaleta busara. Kila tukienda kucheza mechi za kimataifa za nchi tunafungwa, tunasema tumefungwa na watu wakubwa. Sisi na Sudani nani anaishi vizuri? Sisi na Sudani nani anaishi vizuri?
Sisi tunaishi vizuri
Sudani wana vita. Sudani kwenye nchi yao hawakai, wanahangaika, wameenda kumfunga Senegali.
na Senegal imesheheni,
Senegali na full nondo inaenda kumpiga Sadio Mane ndani.
ndio maana
Sisi hapa tunaenda kufungwa na Morocco, eti tunaongea tumefungwa na timu kubwa.
kwani Senegal sio timu kubwa.
Nani? Senegal si timu kubwa? Mbona wenzetu wana vita na wameenda kumfunga Senegal? Wewe unasema tumefungwa na timu kubwa, si timu kubwa tutawafunga lini? Labda nikuulize, maana sisi tukifungwa tumefungwa na timu kubwa, si timu kubwa tutawafunga lini?
Nasoro, niweke nukta hapa kwa upande wangu, tukutane panapo majaliwa kesho uwanjani.
Asante sana.